Tutakuwa na maombi ya masafa marefu.
Amen.
Na kuna bomu za masafa marefu na bomu za masafa mafupi.
Amen.
Tutakuwa na maombi ya masafa marefu.
Amen.
Haya ni maombi makubwa ya kumaliza mwaka 2024.
Amen.
Na kuweza kuanza mwaka 2025.
Amen.
Na haya maombi yataanza rasmi siku ya Jumapili.
Amen.
Yanaitwa 2025 I will never miss my target.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Yaani 2025 sitakosa malengo yangu.
Oh yes. Amen.
Kama unaamini hicho ungepokea kwa haraka katika jina la Yesu.
I receive.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
No more delay and no limit.
Amen. Amen.
Piga kelele, sema sitakosa malengo yangu.
Sitakosa malengo yangu.
Maana hakuna kuchelewa tena, wala hakuna mipaka tena.
Maana hakuna kuchelewa tena. Wala hakuna mipaka tena.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba.
Amen.
Na tunapoinyanyua popo siku ya Jumapili, hiyo ngoma ni mpaka mwisho wa Januari.
Oh yes, my prophet. Amen.
Manake kila siku za jioni saa 9 kama haya, mimi na wewe tunatakiwa hemani.
Yes. Amen. Amen.
Tunatakiwa wapi?
Hemani.
Tunatakiwa hemani.
Amen.
Tutaomba vinavyoombeka.
Amen.
Tutatamka yanayotamkika.
Amen.
Na tutapokea vilivyoachiliwa mbinguni.
Amen.
Ungesema mimi na yeyote anayezuia maombi yako afe.
Amen.
Na haya maombi yatakuwa ni makubwa sana.
Amen.
Na ibada zetu zimebadilika.
Amen.
Takuwa na ibada fupi, iwe ni ibada ya kwanza, ibada ya pili.
Amen.
Ambapo saa 7:30 mkunga atakuwa amemaliza kuzalisha watu hapa.
Amen.
Na kunywa kama ni uji, kama ni chai, kama ni vitu vingine, mnaondoka mnaenda nyumbani.
Amen.
Hizo ndio ibada. Na unapofika kwenye madhabahu hii, tatizo lako limeshageuka kuwa solution.
Amen. Amen.
Na walioitengeneza tatizo lako wameshawavaa.